Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Prison wanalia wao, sisi tuna enjoy tu kakaangu.
Alama 7 sasa zimebaki, lakini una mchezo mmoja, yeye hajacheza, kesho anashuka dhidi ya Mbeya City. Kilichokukuta kwa Mbeya City unategemea kukiona kesho kikimkuta Yanga?
Hiyo atajua wenyewe kwa sababu kila mtu ashinde mechi zake, mwisho wa safari tutahesabiana mapointi. Wao wana mechi zao na sisi tuna mechi zetu, sisi hatuwezi kuongelea mechi zao wao. Sisi hazituhusu kakaangu. Na ndio maana mimi utakuta hata mechi zao sijishughulishi nazo yani, sina hata habari nazo yani. Na kwa mimi naangalia tu timu yangu inacheza vipi, inacheza vipi. Hata kama mechi Simba tutakuwa tunacheza 7 usiku, mimi niko tayari nije nifuate timu yangu. Mechi timu yao mimi sijui, hata sijui uchezaji wao wanacheza staili gani.
Ina maana hata Mayele humjui.
Simjui, sema nilikuwa naona wanafanyaga fanyaga hivi. Sasa matokeo yake siku ile wanafanya fanya hivi, sasa siku ile na Inonga sikuona kufanya hivi wala hivi, nikaona hamna kitu Mayele.
Wanafanya vipi?
Hamna kitu yule. Kushinei. Pasi milioni.
Lakini John Bocco mzee.
Na Subutu, John Bocco ni mchezaji mmoja ambaye anajua mpira unachezwa kwa design gani.
John Bocco lakini mzee.
John Bocco ni mchezaji mkongwe, gwiji, anaelewa. Na John Bocco Adibayo yule ndo atakuwa mfungaji bora, mimi nakuhakikishia kaka, katika ligi hapa.
Msimu huu ina maana
Huu msimu huu John Bocco hakuna beki yote wa kumzuia John Bocco. John Bocco ndo maana hata uchezaji wake ana enjoy, ana pressure aina yote, ana vitu vyote, ana ball control, ana ball balance, ana ball technique, ana ball hata ile msosi, yuko vizuri, amekamilika kila kitu John Bocco Adebayo.
watu tunamwona Sakho sasa hivi ulimpa jina la ball machine.
Pasi 800 Simba Ulaya.
Tunamwona sasa hivi ana struggle kupata nafasi kwenye kikosi cha Simba, ina maana uwezo umeshuka ama waliocheza wanacheza vizuri zaidi yake.
Hamna, unajua mwalimu wetu anaangalia wachezaji, kila mchezaji amchezesha kwa staili gani. Unajua tuna mechi nyingi hapa zinafuatana fuatana sana na target ni ushindi. Kwa hiyo yule Sakho uwezo wake uwezo kusema kwamba ameshuka. Sakho kama Sakho hivi juzi kati tusajili kwa vile dirisha limefungwa. Kuna mchezaji alikuwa anatakiwa yule aliyomchukua si Barcelona, si anaitwa Aubameyang, si nani kutoka wapi yule. Mbona alikuwa anamtaka Sakho, Mo kakataa, ndio vile unamuona kabakia Simba Sports.
Yaani Barcelona wanamtaka Sakho.
Walikuwa wanamtaka huyo Sakho unamuona wewe kwamba sio vipi. Sakho ni mchezaji mzuri, ana kila kitu. Mimi namtaga yule propeller machine, ametulia na uwezo wa kufanya kila kitu. Asmani Sakepa po ana kila kitu. Sakho mashine ile hatari kakaangu.
Lakini Aucho unamkubali.
Hamna lolote bwana. Sisi Aucho hapo utafananisha na engineer Tadeo Lwanga. Tadeo Lwanga yule pale ni hatari. Tadeo Lwanga ndio team captain sasa hivi wa Uganda. Wanamuelewa sema ni majeruhi na nini. Sisi tulifanya security ya kujua Uganda tumchukue mchezaji wa aina gani, ndio tukaja kumchukua yule pale Aucho. Kwa hatuna wasiwasi aina yote kakangu. Tuko vizuri, tumekamilika idara zote. Yule Aucho ni wao wao, sio kwetu sisi. Kwetu sisi hata benchi akae yule pale, hata mahindi achomi. Kwa hatuna wasiwasi aina yote kakaangu. Tuko vizuri, tuko vizuri mno, tuko vizuri mno.
Pasi Milioni anasema sasa hivi ngoma moja moja. Yeye alisaidiwa dhidi ya Namungo na wewe umesaidiwa dhidi ya Prison. Kwa hiyo wote bidi mkae kimya.
Haijalishi, goli moja pasi milioni. Target point 3. Tumepata goli moja, tumepiga pasi milioni 1. Tatizo liko wapi kakaangu? Sisi ndo tumecontrol mpira wote dakika zote 90.
Amene neno moja mashabiki wa Simba.
Mashabiki wa Simba tunachowaambia tuendelee kushikamana, tuendelee kumpenda Mungu wetu. Mashabiki wote wa Simba, Mungu ndio kila kitu. Ndugu zetu wa Waislamu, kesho Ijumaa waende msikitini, Jumapili sisi wengine twende kanisani. Tuendelee kuiombea timu yetu. Mungu ndio yule. Mungu wetu bado hajalala, bado anatupenda. Tusiwe na wasiwasi wa aina yoyote. Simba nguvu moja, kichwa cha nyoka kibebi mzigo na kwale ya mwezi njiwa kaka.
Neno la mwisho. Hivi Juma Shabani na Shomari Kapombe yupi fullback bora?
Juma Shabani sana anaonekana migulubaja. Juma Shabani utamuelewa, utaufananisha na Shomari Kapombe mashine kakaangu. Vitu viwili tofauti, umri wenyewe tu. Juma Shabani yule sio na miaka 30, sijui 49, sijui 50. Shomari Kapombe ana miaka kama 22, 23. Utafananisha mtu kama huyo kakaangu?
Bwana asante bwana.
Pamoja.